Mimi ni mwenzenu katika sekta ya afya. Kwa hivyo kama kuna jambo ninatamani ndani ya nafsi yangu tulifanikishe ni huduma bora za afya. Sasa tulipoingia madarakani tuliona kuna changamoto kadhaa ya kufikia huko, na kubwa kuliko yote ilikuwa ni uhaba mkubwa wa miundombinu ya kutolea huduma za afya. Watu wote walikuwa wanakuja Mnazi Mmoja. Katika hali hiyo huwezi, hata ungefanyaje, huwezi kuzifanya huduma ziwe bora kwa sababu hospitali imezidiwa mno. Kwa hivyo tukaamua kwa makusudi tutengeneze utaratibu wa rufaa. Ndio maana tumeanza na hospitali za wilaya, zinakuja za mikoa na hatimaye tutakuwa tuna hospitali kuu. Hili jambo litatupunguzia sana huduma duni za afya, kwa sababu sasa wananchi watakuwa na maeneo mengine ya kwenda kabla ya kufika Mnazi Mmoja. Ni matarajio yetu kwamba hospitali tutakazozifungua, hospitali 10 mpya za wilaya, zitatoa huduma nzuri, na katika hili na kutegemeeni sana wauguzi, mnisaidie.
Leo tunakupongeza kwa uongozi wako wa busara, uongozi wako makini wa miaka miwili. Tunaomba dua tujalie tumalize miaka 5 ya kwanza iwe ni rais wa mfano kwa Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, lengo kuu la hafla hii ya leo ni kukupongeza wewe kwa mambo mbalimbali uliyoyafanya katika nchi hii kwa kipindi cha miaka miwili, ikiwemo wauguzi kuwaongezea mshahara, kweli si kweli? Lakini kadhalika, Mheshimiwa Rais, umekuwa mstari wa mbele katika kuja kubadilisha image ya huduma ya afya Zanzibar. Mimi almost I'm 50 now, lakini niliishi nje, ndio maana naitwa diaspora. Nimeona mwelekeo tunakokwendea hapa Zanzibar sasa, wakati umefika, huduma ya afya ambayo Rais Mwinyi ameitamani na ameiweka haitakuwa na tofauti na Uingereza.